Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunakukaribisha katika ibada hii ya Sunday of Shifting. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wako tayari kwa ajili ya shifting? Don't worry. Baadaye kidogo utasema amina mwenyewe. Amen. Hallelujah. Ezekiel 45.
The book of Ezekiel,
Ezekiel 45. Some mstari wa 18
Ezekiel, verse 18.
mpaka mstari wa 20.
Kitabu cha Ezekiel mlango wa 45 mstari wa 18 mpaka wa 20. Neno la Mungu linasema, Bwana Mungu asema hivi, mwezi wa kwanza, siku ya kwanza ya mwezi, utatoa ng'ombe mchanga mume mkamilifu, nawe utapatakasa mahali patakatifu. Na kuhani atatoa baadhi ya damu ya sadaka ya dhambi na kuitia juu ya miimo ya milango ya nyumba, na juu ya pembe nne za daraja ya madhabahu, na juu ya miimo ya lango la ua wa ndani. Nawe utafanya vivyo hivyo katika mwezi wa saba, siku ya kwanza ya mwezi, kwa ajili ya kila mtu akosaye na kwa ajili ya mtu aliye mjinga. Ndivyo mtakavyoifanyia nyumba upatanisho.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu bariki neno lako likatuishe, likatuinue katika Jumapili hii ya kwanza ya mwezi huu wa saba, Jumapili ya kwanza katika nusu mwaka. Lakini pia ni Jumapili yetu ya kwanza toka hata mwaka wa serikali ulipobadilika wa fedha. Tunakushukuru kwa sababu tunajua Bwana leo unafanya shifting kubwa kwetu katika eneo la baraka za fedha na mali na dhahabu. Amen. Ni soma tena hapo juu mstari wa 17. Tena itakuwa kazi ya mkuu.
Mstari wa 17. Tena itakuwa kazi ya mkuu kutoa hizo sadaka za kuteketezwa na sadaka za unga na sadaka za vinywaji katika sikukuu na katika mwezi mpya na katika Sabato, katika sikukuu zote za nyumba ya Israel zilizoamriwa. Atatengeneza sadaka ya dhambi na sadaka ya unga na sadaka ya kuteketezwa na sadaka ya amani, ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nyumba ya Israel.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni Jumapili ya shifting,
Today is the Sunday of shifting,
Jumapili ya kuhama
the day of shifting
kutoka kiwango kimoja kwenda kiwango kingine.
from one level to another level.
Ulimwengu wa roho unaenda kwa siri,
The realm of the spirit works in secret,
lakini matokeo yanakuwa very open.
but the results are always in the open.
Mungu anaitengeneza kalenda na siku zetu za kuishi.
God created a calendar in our days of our lives.
Siku za kuishi haziko katika mikono ya mtu,
The days of life are not in man's hands.
ziko kwenye mikono ya Mungu.
They are in the hands of God.
Majira yako kwenye mikono ya Mungu,
Seasons are in the hands of God.
lakini pia anaweza akawa kwenye mikono ya giza.
But they could also be in the hands of darkness.
Inategemea katika mwanzo wa siku mpya.
It depends in the beginning of a new day.
Inategemea katika mwanzo wa siku mpya.
It depends on the beginning of a new day.
Inategemea katika mwanzo wa tarehe kubadilika.
It begins on the beginning of a changed day.
Kitu gani ambacho kilipewa nafasi?
What was given a chance?
Kitu gani ambacho kilipewa fursa?
What was given an opportunity?
Kitu gani ambacho kilipewa nguvu?
What was given power?
Kitu gani ambacho kilipewa mamlaka?
What was given authority?
Tunapozungumzia nafasi, ni lazima uzungumze nguvu,
When you speak of a position, you must speak of power.
lazima uzungumze mamlaka,
You must speak of authority.
lazima uzungumze fursa.
You must speak of opportunity.
Kwa hiyo tunapoanza nusu mwaka,
So when you begin the second half of the year,
ni lazima kuna kitu kisimamishwe katika ibada,
something must be lifted up in worship.
kwa sababu iko ambacho kinasimamishwa katika ibada
Because what is lifted up in worship
kina nguvu, kina mamlaka ya kutengeneza njia za muhusika.
has power and authority To create the ways of the individual
katika kipindi ambacho anakiendea.
in the time that he is heading towards.
Kwa hiyo tunapoanza nusu mwaka,
So when you begin the second half of the year,
maana yake tuko kwenye lango la raundi ya pili ya kumaliza mwaka.
it means you're at the gate of the second half of heading to the end.
Kwa hiyo kama tuko kwenye
So if we're at the gate,
lango, maana yake ni lazima mfalme mmoja
it means one kingdom
aadhimishwe,
must be lifted
atukuzwe, apewe heshima katika hilo lango la mwezi mpya.
and glorified and be given honor at that gate of a new month.
Kwa hiyo lazima uamrishe asubuhi yako,
So you must command your morning.
lazima utaarifu mapambazuko yako
You must notify your dawn
katika mwezi wowote unaoanza,
upon any new month you begin,
kwa sababu kile ambacho utakiamrisha
because what you will command
ndicho ambacho kitafanya kazi.
is what will operate.
Listen, hakunaga kinachotokeaga kwa bahati mbaya.
Sikiliza. Nothing happens by accident.
Unafikiri kama kuna vitu kwenye ulimwengu wa roho vinatokea kwa bahati mbaya?
If there are things in the realm of the spirit that happens by accident, just sleep.
You just sleep. Lala. Lala.
Just sleep.
Lala.
Just sleep.
Lala.
Sleep.
Alafu useme, mimi ni mwana wa mfalme.
And then say, I am a son of a king.
Let me enjoy.
Wacha nifurahie.
Lala.
Just sleep.
Utafurahishwa zaidi. Utafurahishwa zaidi. Baraka, niweke mic vizuri. Utafurahishwa zaidi.
You will see what happens.
Kwa sababu ulimwengu wa roho unafanya kazi kwa kanuni.
Because the realm of the spirit operates by principles.
Kwa hiyo kanuni mojawapo kwa muhusika anapoanza majira mengine au siku nyingine kwenye maisha yake,
So one of the principles to an individual, when he begins a new season or day,
ni lazima asubuhi na mapambazuko yake yaamrishwe na yabebeshwe taarifa.
in the morning and the dawn, they must be commanded and have information carried.
Kwa hiyo taarifa inayowekwa katika majira hayo ndiyo ambayo itaenda kupambana na kile ambacho kipo katika hayo majira.
So that information that is placed within that season is the one that will fight with what is in that season.
Kwa hiyo hakuna kinachotokeaga by chance.
So nothing happens by chance.
Hauwezi ukavuna kitu ambacho haujawahi kukipanda.
You cannot reap what you haven't sowed.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo Biblia inasema
So the Bible says
watu wote wa nchi watatoa toleo hili kwa ajili ya mkuu katika Israel. Maana yake wanamaanisha watatoa sadaka.
it means they will give an offering.
Wanaposema kwa ajili ya mkuu katika Israel,
When they say for the Prince of Israel,
maana yake watatoa kwa ajili ya yeye aliye mkuu,
it means they will give for the one who is greater,
kwa ajili ya aliye msimamizi mkuu, mwendeshaji mkuu,
for the one who is the great overseer, the one who rules,
ya mwendeshaji mkuu wa maisha katika Israel ambaye ni Mungu.
the one who rules life in Israel, who is God.
Maana yake hii sentensi inaonyesha ya kwamba Israel watatoa sadaka, na hii sadaka ambayo wataitoa ni katika moyo wao wa kupenda.
This sentence shows that Israel will give an offering, and the offering they will give is within their hearts of giving.
Wataitoa katika Mungu aliye mkuu katika Israel.
It is to the greater God in Israel,
Tena itakuwa kazi ya mkuu kutoa hizo sadaka za kuteketezwa na sadaka za unga na sadaka za vinywaji katika siku kuu na katika mwezi mpya.
and he will be the Prince of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo hizo sadaka zitatolewa katika mwezi mpya,
These offerings will be given in a new month, but there is a condition
lakini kuna condition kwamba hizo sadaka zinazotolewa katika mwezi mpya ni katika Sabato.
that when they're given in a new month, it is upon the Sabbath.
Biblia iko wazi, inasema ikiwa kuna raha iliyosalia kwa wana wa Mungu,
The Bible is clear. It says if there is any pleasure left to the sons of God, to the sons of God, to the sons of God, it is the Of the Sabbath.
kwa wana wa Mungu, kwa wana wa Mungu, ni raha ya Sabato. Kwa hiyo unapozungumza kwa habari ya Sabato ni kwa habari ya ibada.
So when you speak of the Sabbath, it is regarding worship.
Tunapozungumza kwa habari ya ibada ni mahusiano binafsi ya mtu na Mungu.
When you speak about worship, it is a personal relationship with God.
Kwa hiyo hizi sadaka za mwezi mpya kwa nini zifanyiwe ibada?
So these offerings of a new month, why should they be worshipped done?
Kwa sababu katika ibada nafsi ya mhusika inafungamanishwa, inafungamanishwa, inaunganishwa.
Because within worship, the individual soul is knotted to, it is tied to, it is connected to
Bwana Yesu asifiwe.
God. Praise the Lord.
Katika sikukuu zote za nyumba ya Israeli zilizoamuliwa, atatengeneza sadaka ya dhambi, sadaka ya unga na sadaka ya kuteketezwa na sadaka za amani, ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nyumba ya Israeli. Kwa hiyo ili ni agizo linaloonyesha namna ya kukabili mwezi mpya unapoanza.
Therefore, this assignment shows how to deal with a new month.
Kumbuka tunapoanza mwezi mpya,
Remember, when you begin a new month,
manake tunakuwa tunaanza majira mengine ambayo hayatakiwi kufanana na mwezi ulioisha.
it means you begin a new season that should not be the same as the past month.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunapoanza majira mapya hautakiwi yafanane na majira yaliyopita.
A new season cannot be the same as the past.
Kwa hiyo mwezi mpya ili uweze kukabili kwanza, mwezi mpya ili uweze kukabili kwanza, kinachoangaliwa katika mwezi mpya ni Mungu yupi ambaye
So a new month, in order to deal with it first, a new month, in order to deal with it first, what is looked for in a new month is which God
amehusishwa na ametengenezewa njia ya kushughulika katika huo mwezi.
that has been involved and a path has been created for him to deal with that month.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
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 Kwa hiyo
So,
kinatakiwa kishike siku zote kwenye kuangalia TV,
what is meant to be there when looking at watching television?
mwenye nguvu ni alishika remote.
The one with power is the one who has the remote control.
Kwa hiyo mwenye nguvu kama ikifika muda akisema ni saa ya kuangalia taarifa habari TBC,
If the one with power says we must watch news now, even if there's a series you're watching,
ana kama kuna series mnaifuatilia ya movie, hauwezi kusema no, kwa sababu aliyeshika remote control
you cannot say no. Because the one holding the remote control is the one with the decision.
ndio ambaye ana maamuzi. Wakati sisi tunakuwa, baba akija sebuleni,
While we're growing up, when our father would come to the living room, no one else holds the remote.
hamna anayeshika remote tena, remote inawekwa mezani.
The remote is placed on the table.
Kwa hiyo kama ni taarifa ya habari
So if it is watching news
alafu mnaangalia Isidingo, hamwezi mkamwambia kuna ya saa 2 kamili ni nzuri.
and then watching Isidingo, you cannot tell him 8 p.m. is this news.
Yeye anataka angalie ya DTV, ataangalia DTV kwa sababu ameshika remote control.
He wants to watch the DTV news, he will watch it because he's holding the remote control.
Sasa achana na watoto wenu wa siku hizi
It's not the kids of today
ambao ukimbadilisha na kwambia nani abuse, that is not human right.
who say, no, you're abusing me.
Tulienda mahali
We went somewhere.
kuna mtu alikuwa na jambo naye, kwa nikaenda na ndugu yangu, tumefika tukazungumza, akaniambia pamoja tumeongea mambo ya Kaisari, lakini nafikiri tupandishe juu tukaombe.
We had something to do. So I went with my brother. We arrived and we spoke. He said, even though we spoke of church, but we must go upstairs and pray.
Mke wangu ametamani kwa muda mrefu sana, alishaka kukuangaliaga tu.
My wife really desired prayer.
Nikamwambia sawa, tukaombe.
I said, let us pray.
Tumefika, mtoto anaangalia katuni,
We went and the child was watching cartoons.
mama akashika remote azime tusare.
The mother held the remote control to turn off the TV.
Mtoto akasema, mama unani abuse, that is not human right.
The child said, Mom, you're abusing me. Sio haki za kibinadamu.
Hii sitting room mlitukabidhi, mkasema hii ya floor ya tatu, ya pili sio ya ngapi ilikuwa, maana tulipanda na lift ya pili sio, mlisema hii ni kwa ajili yetu, mgeni si huko chini.
You allowed us to have this room. You said this room is for us. The visitors are for the downstairs.
Mimi nikajibaraguza nikasema, he,
And I was shocked.
sisi zama zetu.
In our days,
Bwana Yesu asifiwe. Kwa anayeshika remote control ndio anatakiwa awe na maamuzi.
praise the Lord. So the one with the remote control is the one with the decisions.
Kwa hiyo unapokabidhi remote control ya mwezi
So when you hand over the remote of the month,
inapokuwa chini ya Mungu aliye hai, kumbuka tulipotoka tunapajua, tunakoenda tunaenda kwa ahadi.
when it is under the living God, remember we know where we came from, but we're going somewhere by promise.
Kwa hiyo kama tunaenda kwa ahadi, ni lazima ujifungamanishe roho yako na aliye msimamizi mkuu atakayesababisha kila ahadi iliyoko mbele yako iweze kutokea.
So if we're Going by promise, you must tie your soul with the general overseer who will cause every promise in front of you to be fulfilled.
Na hakuna kipindi kilicho kigumu kwenye lango la majira la season kama wakati wa season kubadilika.
And there is no tougher time than the gates of a season, than in the times of seasons to change.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kama nchi yetu sasa majira yashabadilika, kuna kodi zimeongezeka, kuna kodi zimepungua, kwa sababu nchi imeingia kwenye mwaka mwingine wa fedha.
If, like our nation now, the seasons have changed. Taxes have increased, and some taxes have decreased. Because the nation has entered a new financial year.
Kwa hiyo wanapoingia kwenye mwaka mwingine wa fedha, wao hawajui kama unakaa Tandahimba, kama wameweka sukari kilo ni kiasi fulani.
So when you enter a new financial year, they don't know if you live in Tandahimba village. If sugar is a certain amount, every person
Kwa hiyo lazima kila mwananchi ataishi kwa kiwango iko cha kununua cha sukari, kwa sababu mifumo ya nchi tayari imebadilika.
must live by that amount of buying. Because the country system has changed.
Ndio
And that is why when systems are changed,
maana mifumo inapobadilika, wale waliopewa mafungu ya fedha kwenye taasisi zao, kama hawakuzitumia zote zinarudi.
those who have been given amounts of money within their institutions, if they had not used them, all of them are returned.
Kuna watu kwenye maisha yenu, kuna mafungu mengi sana waga yanarudi, na wengine hamjui kama hayo mafungu kwenu yanarudi kwa sababu kuna namna haumshirikishi Mungu katika lango la majira mapya yanapoanza.
There are some people in your life, there are many portions that are returned. And some of you don't know that those portions are returned because there's a way you don't involve God at the gates of a new season.
There is a difference kusema namtegemea Mungu, namwamini Mungu, wakati haujamuinulia ibada.
There's a difference in saying, I'm depending on God, I'm trusting in God, while you have not lifted up worship for him.
Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Nataka unielewe vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
I want you to understand well.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ndio maana utakuta mifumo yote ya nchi inabadilika.
That is why you find all the nation systems are changed.
Utakuta wahasibu wote huo usiku wanatokaga ofisini saa 6 za usiku au saa 7.
You find all the accountants, they leave their office at midnight.
Kwa sisi walipa kodi, unahakikisha
For those of us taxpayers, you make sure
unakaa hapo, unamwambia mhasibu wako, vipi mzigo umeenda?
that you stay there and tell your accountant, have you finished?
Maana tukichelewa tutapata penalty.
Because if you're late, you will receive a penalty.
Mfumo unabadilika tena, mfumo unabadilika tena.
The system is changing. The system is changing again.
Ndivyo ilivyo kwenye ulimwengu wa roho unaotumika kuamua maisha yetu ya kimwili.
That is how it is in the realm of the spirit that is used to determine our physical lives.
Mabadiliko yanapokuwepo, ni lazima Mungu umuhusishe ili yeye atembee na wewe katika hayo majira mapya.
When there are changes, you must involve God for him to walk with you within the new season.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Biblia inasema katika mwezi mpya sadaka zipelekwe, lakini katika sabato, katika ibada.
The Bible says, within a new month, offerings must be taken. But at the Sabbath, at worship.
Kwa hiyo kama ni katika ibada, maana yake ili ibada iwepo, ni lazima awepo Mungu anayeadhimishwa, anayepewa heshima, anayepewa sifa.
So if it is in worship, in order for there to be worship, God who is honored must be there, who is given honor, who is given praise.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mwambie jirani yako, unaelewa hayo?
Tell your neighbor, do you understand?
Unaelewa hayo?
Do you understand this?
Bwana Mungu asema hivi, mwezi wa kwanza, siku ya kwanza ya mwezi, utatoa ng'ombe mchanga. Utatoa nini?
A young bull.
Mume mkamilifu. Sawa? Nawe utapatakasa mahali patakatifu. Angalia, unajua kuna watu wakitoaga sadaka wanafikiri Mungu ana shida sana na sadaka zao.
There are people, when they give an offering, they think God needs their offerings.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kuna watu wakitoaga sadaka wanafikiri Mungu ana shida na sadaka zao.
There are people, when they give an offering, they think God needs their offering.
Mungu hana shida na sadaka yako.
God does not need your offering.
Ana vingi.
He has many things.
Ana vingi.
He has many things.
Mungu ana shida na kanuni.
God needs the principle because he cannot do something until the principle has been fulfilled.
Kwa sababu hataweza kufanya kitu mpaka ile kanuni iweze kutimia. Hapa anasema katika huo mwezi mpya utatoa sadaka yenye ukamilifu.
He says within the new month, you will give a complete offering.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sadaka kamilifu.
A complete offering.
Akupi kiwango.
He doesn't give you an amount.
Anakuambia sadaka kamilifu.
He says a complete offering.
Sadaka kamilifu.
A complete offering.
Lakini huyu anapewa kiwango.
But he is given an amount.
Kwa hiyo unaweza ukaona mwezi mpya unapoanza si kitu cha kawaida kwenye malango ya kiroho.
So you can see a new month, when it begins, it's not an ordinary thing in the spirit.
Maana yake ni kitu ambacho kinahusika kutengeneza safari ya muhusika.
That means it's involved to determine your journey.
Kwa hiyo kama ni kitu kinachohusika kutengeneza safari ya muhusika, anaposema sadaka ng'ombe aliye na ukamilifu, maana yake ni sadaka yenye utoshelevu kwake, sio chenji.
So if it determines your journey, when he says a young bull, that means it is complete towards him. It is not coins.
Mimi nimesoma seminari mbili.
I studied in a seminary, two seminaries.
Moja babangu alitaka niwe padri, vikashindikanika.
One, my father wanted me to be a pastor, and it was impossible.
Form 2 shule ikaisha.
And when school ended in Form 2, praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. So usifikiri nilifanya dhambi kubwa sana.
Don't think I really sinned.
Nilitaka kubadilisha menu.
I wanted to change my menu, my food.
Kwa hiyo na rafiki yangu tukatoka kwenda nje ya shule
So my friend and I left the school to eat
kula eneo moja Morogoro inaitwa Madizini, maarufu kwa kitimoto cha bei rahisi.
in a place called Madizini. It has a great pork and cheap pork.
Kwa hiyo sisi kwa hali yetu ya wanafunzi miaka ile tuliona pana deserve.
So in that time, we thought we deserved that food.
Kwa hiyo tumetoka pasipo taratibu, tukakamatwa, shule ikaishi hapo.
So we left without following principles. And we were caught and expelled.
Kwa hiyo ni seminari moja wapo nilosoma.
It's one of the seminaries.
Lakini nilikuja kusoma tena seminari ya pili
But I went to study again to the second seminary in Kilugala.
Kidugala. Sasa kuna siku tulikuwa tunamuaga mwalimu mmoja.
Now, one day we were saying goodbye to a teacher.
Kwa hiyo tumekaa na tulikuwa tumebakia C5 na 6 peke yetu.
So we were sitting. It was only us last year's left.
Kuna mwanafunzi mmoja 50 yake kaanguka.
One student's coin fell.
Ilipoanguka, mtoto mmoja akapiga kelele akasema, sadaka imeanguka.
When it fell, one child cried out, an offering fell.
Sadaka?
The offering fell.
Ile change imeanguka, change, change, change.
He said the coin fell, an offering.
Sadaka. Kwa nikawa najiuliza, ina maana kilichotengenezwa kwake kwa huyu mtoto, sadaka ni change.
So I was asking myself, does it mean what was created to this child, an offering is change?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sadaka ni nini?
An offering.
Kuna tofauti ya wamwabudiao Mungu halisi katika kumuinulia ibada kwa sadaka, na kuna tofauti kwa hawa wengine.
There's a difference between those who worship God within lifting worship with offering, and there's a difference with the rest.
Huko sisi tunaona tunamsaidia Mungu.
Us here, we think we are helping God.
Kama ni kanisani, labda tunasaidia wachungaji wavae suti, tunasaidia weke mafuta kwenye gari, au tunasaidia tu.
If in church, maybe we're helping the pastors wear suits. We're helping them put fuel in their cars, or we're just helping.
Kwa it's very easy even to accuse your pastor.
Ni rahisi sana kumsingizia.
Ukimuona ananehemeka unasema sadaka yangu.
When you see him flourishing, you say, that's my offering.
Bwana Yesu asifiwe. Kumbe yeye alivyoitwa na Mungu, ana agano lake na Mungu kwa habari ya kuishi.
Praise the Lord. But when he was called by God, he has a covenant with God regarding his livelihood.
Lakini wewe fanya jukumu lako ya kwamba sadaka ni sehemu rasmi ya kiibada ambayo si haina faida kwa Mungu, ina faida kwako wewe muhusika.
You just do your part. That then offering is an official part of worship that has no benefit for God. It has benefit to you yourself.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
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 Okay. Wangapi waga wanasherehekea birthday hapa?
How many of you celebrate your birthdays?
Unajua kuna vitu ukiwa sio mchungaji huwezi kuongea, lakini kuna vitu ukiwa na kofia ya uchungaji unaviongea. Let me speak today. Wangapi mnasherehekea birthday hapa?
How many of you celebrate your birthday?
Hakuna asiyesherehekea. Sisi tuna namba zenu tunazo kwenye status jameni.
We see your statuses on WhatsApp.
Lakini mimi katika ofisi ya kichungaji, labda askofu, sijawahi kumwona mtu ananiambia mchungaji nasherehekea birthday yangu.
But me as a priest, I've never heard someone say, I'm celebrating.
Mungu amenilinda mwaka mzima.
God has protected me all year.
Ninaingia kwenye msimu mwingine.
I'm going to a new season.
Nataka niishi.
I want to live.
Kwa hiyo kama nataka niishi, ninajinunulia kiti kanisani ili kiti kikae kuwa sadaka ya kujifungamanisha mimi na msimu mpya.
So if I want to live, I am buying a chair for myself in church. For the chair to be an offering, to tie myself to the new season.
Wangapi mnafanya?
How many of you do that?
Wangapi tunafanya? Nakuuliza. Wangapi mnafanya?
How many?
Lakini keki tunakula.
But we do eat cake, right?
Si ndio? Si ndio?
Right?
Si ndio?
Right?
Si ndio? Mbona mmepoa? Askofu amepoa wa leo.
Mimi ninachokizungumza
What I am speaking
ni kumheshimu Mungu.
is honoring God, right?
Sawa. Kwa kumkabidhi ibada.
By giving him worship, even though it is his, but
Do ni ya kwake, lakini sisi we have a certain responsibility on it.
tuna wajibu wa kufanya hapo.
Now one of our responsibility
Na moja kati ya wajibu wetu
is for us to be ready.
ni kwa kuwa tayari.
Kwa vipi?
How?
Kuachilia sadaka katika lango la majira kubadilika.
By releasing an offering at the gates of a changing season.
Kwa sababu katika lango la majira kubadilika, Mungu anakutazama umuhusishe.
Because at the gates of a changing season, God is looking at you for you to involve him.
Giza halikutazami ulihusishe, lenyewe linatafuta nafasi ya kukufyatua.
The darkness isn't watching for you to involve it. It is looking for a chance to attack you.
That's the difference.
Hiyo ndo tofauti.
Mwambie mwenzako nilichosema, mmepoa. Mwambie sadaka sio Mungu ana shida sana na sadaka yako. Mwambie
Tell him God does not need your offering.
mimi nakupa fact. Wewe fuata, utauona mkono wa Mungu. Mungu ana shida sana na sadaka yako. Anavyo vingi, anavyo vingi.
God does not need your offering.
Wewe mbabe ameumba mbingu na dunia, awe na shida na sadaka yako?
How can he need your offering when he created the heavens and the earth?
Mungu ni mbabe.
God is big.
Ameumba kila kitu.
He created everything.
Lakini anachokiangalia kwa mwanadamu ni utayari.
But what he's looking at on earth is your willingness.
Ni utayari.
Your willingness.
Ni utayari.
Your willingness.
Leo tunaenda kujiweka wakfu huu mwezi mpya.
Today we're going to anoint ourselves for this new month.
Lakini cha pili, sisi tulio katika nchi hii tunaenda kujiweka wakfu na mwaka mpya wa fedha wa kiserikali.
But secondly, those of us in this land, we are setting ourselves apart for the new fiscal year.
Sasa hatuwezi kuweka wakfu mwaka mpya wa fedha kiserikali tukiwa hatujamuinulia Mungu ibada.
We cannot anoint this new year if we have not lifted up worship to God.
Chochote kinachohusu kuwekwa wakfu ni ibada jamani, ni ibada.
Anything that involves anointing is worship.
Yaani ni hivi.
It's this way.
Hiki kitambaa
This handkerchief,
tunaposema kinawekwa wakfu
when we say we anoint it
kwa ajili ya matumizi
for the use
ya madhabahu, namba moja, hii si pamba tu, nyuzi nyuzi, sio?
of the altar, number one, this is just cotton.
Kimetengenezwa, si ndio?
It's just been created, right?
Na mikono ya watu wengi kiwandani.
Created by human hands in a factory.
Kwa hiyo kabla akijaja hapa kikawekwa wakfu, ni kitu cha kawaida.
So before coming here, when being anointed, it is an ordinary thing, a very ordinary thing.
Cha kawaida. Kabla kijatumika hapa ni kitu cha kawaida.
Before being used here, it is an ordinary thing.
Ila kinapowekwa wakfu kinabadilika.
But when it is anointed, it changes.
Namba moja,
Number one,
wakfu
being set apart is worship.
ni ibada. Ipi?
Which kind?
Ya kutenga mtu, nafsi ya mtu au vitu
Of setting a person, someone's soul, or things,
na kuviweka kwa ajili ya kazi maalum.
and to place for a specific assignment,
Kwa ajili ya kazi maalum.
for a specific task.
Kwa hiyo kinapotengwa na kuwekwa kwa ajili ya kazi maalum katika madhabahu, maana yake Mungu wa ile madhabahu anakuwa amekabidhiwa, na yeye anakuwa anakichukua iko kitu, anakuwa msimamizi mkuu katika iko kitu.
So when it is set apart for a specific task upon the altar, that means the God of that altar has been given, and he takes that thing and he becomes the great overseer of that.
Kwa hiyo katika kutengwa iko kitu ni lazima pawepo na sadaka.
Therefore, when that thing is set apart, there must be an offering.
Kwa hiyo hiyo sadaka inasimamia ibada hiyo.
And that offering, it stands for that worship.
Ndiyo
And that is why
maana Yesu alichukuliwa na wazazi wake akapelekwa madhabahuni.
Jesus was taken by his parents and taken upon the altar.
Pamoja amezaliwa akiwa ni mtu mkuu, lakini alitakiwa afanyiwe usajili madhabahuni.
Though he is born as a great man, he must be registered at the altar.
Ukizaliwa Tanzania, usipoenda RITA, wewe sio mzaliwa wa wapi?
When you're born in Tanzania, if you don't go to registrar's office, you are not from Tanzania.
Lakini ukienda kusajiliwa vizazi na vifo, unapewa certificate ya kwamba wewe ni mzaliwa wa, ni sawa na madhabahuni.
But when you go to be registered, you're given a certificate that you are a native of Tanzania. It is The same upon the altar.
Kitu kinapowekwa wakfu kinasajiliwa, kinabebeshwa certificate ya kimadhabahu.
When something is anointed, it is registered. It is given a certificate of the altar.
Kwa hiyo kinaanza kutambulika katika madhabahu, kinaanza kusimamiwa na yule Mungu aliyoko katika madhabahu.
So it becomes to be known upon the altar. It starts to be overlooked by the God who is on the altar.
Ndio maana Yesu wakati anapelekwa madhabahuni, Biblia inaelezea sadaka zilichukuliwa.
That's why when Jesus was taken, the Bible shows us offering.
Sadaka, kuna sadaka ambazo zilikuwa si ni hua wawili zimeainishwa pale, zikapelekwa wapi?
Offerings were taken. They were listed there. They were taken to the altar.
Madhabahuni. Angalia, huyu ni Yesu mwana wa Mungu, lakini ilibidi aende akawekwe wakfu madhabahuni, ilibidi akawekwe wakfu.
This is Jesus, Son of the living God. But he had to be anointed upon the altar. He had to be anointed.
Kwa hiyo tunapoanza jambo jipya, tunapoliweka wakfu madhabahuni, maana yake tunakuwa tunamuinulia Mungu ibada.
So when we begin something new, when we anointed at the altar, it means you are lifting up worship to God.
Ibada ni nini?
What is worship?
Roho ya muhusika au nafsi ya muhusika.
The spirit of an individual or the soul of the individual.
Wacha nitumie neno nafsi kwa sababu limebeba dhamira, utayari, maamuzi, hisia.
Let me use the word soul because it carries the will and willingness and decisions and emotions.
Zinaenda kukabidhiwa wapi?
They are taken to the altar.
Madhabahuni. Kwa hiyo huyu mtu anayekabidhiwa madhabahuni, lazima madhabahu itaachilia neno.
So the person at the altar, the altar must release the word.
Sasa ili neno ambalo limetoka madhabahuni liweze kuwa na nguvu, neno linaangalia ibada ya huyo muhusika aliyomuinulia Mungu.
And the word that's from the altar, in order for it to have power, the word looks at the worship of the individual, the one they lifted up towards God.
Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Kwa hiyo Biblia inasema alikuwepo mtu mmoja hajafa, anaitwa Simeoni.
So the Bible says there was one man who wasn't dead. He's called Simeon.
Hakufa kwa nini?
Why didn't he die?
Kuna ibada alikuwa anasubiria.
There is worship he was waiting for.
Kuna ibada ilikuwa inasubiriwa ya wakfu, ya wakfu, ya wakfu.
There is worship they were waiting for, of anointing, of anointing, of anointing.
Katika kila msimu wowote wa maisha kuna mtu mmoja Mungu anakuwaga anamsubirisha.
In every season of your life, there is one person God makes to wait.
Na huyo mtu ambaye Mungu anakuwa anamsubirisha ni ili aachilie vitu kwa huyo muhusika.
And the one God makes to wait in order for him to release things for that person.
Alipoenda madhabahuni akamuona mtoto Yesu, akazungumza maneno yenye maana sana.
When he went to the altar and he saw the Son of Jesus, and he spoke key words.
Akasema, sasa Bwana, ile taraja niliyoisubiria ya Israel ndio hii.
He says, now, Lord, the thing I was waiting upon Israel is here.
Kupitia huyu walioanguka wengi watainuka.
Through him, many had fallen, they will be lifted up.
Kupitia huyu wazazi wake wataitwa heri.
Through this, his parents will be called great.
Aliachilia neno.
He released the word.
Majira yoyote mapya ya mtu lazima maneno yapelekwe kwenye hayo majira.
Any new season in your life, words must be sent to that season.
Hayo maneno yanavyopelekwa kwenye hayo majira, kazi ya hayo maneno ni kuhakikisha majira ya huyo mtu yanaenda sawa au vibaya.
When the words are sent to the season, those words' task is to make sure that the person's season goes according or not.
Kuna watu hapa hata leo kwenye maombi tutawachomoa.
There are people here, even today will remove them.
Ulipofikisha siku 30, wengine 40 days,
When you reached 30 days or 40 days,
mfumo wa kwenu unasemaje?
your family system, you were taken
Ulichukuliwa, ukapeleka, ukakabidhiwa.
and were handed over.
Ukafanyaje?
You were handed over.
Ukakabidhiwa. Alafu ulipokabidhiwa kule kwa wazee sasa ndipo ukapelekwa kanisani kubatizwa.
And when you're handed over to your family is when you are taken to church.
I'm telling you, chenye nguvu pale, chenye nguvu pale ni pale ulipokabidhiwa mara ya kwanza.
The one with power there, the one with power there is the first place you are handed.
Ndio maana ulikabidhiwa na ukabatizwa, bado mizimu ya kwenu inakutandika.
That is why you are dedicated and baptized, but still ancestral spirits are attacking.
Kwa nini bado wanakutandika?
Why are they attacking?
Wale jamaa wana haki.
They have legal right.
Waliipata wapi?
Where did they get it?
Ni kwa sababu ya makabidhiano.
It is because of the dedication.
Wakfu ni kukabidhiwa.
Anointing is dedicating.
Tunapoanza msimu mpya na tukaukabidhi kwa Mungu, maana yake Mungu anakuwa yuko macho kuhakikisha you are protected.
When we begin a new season and when we hand it over to God, it means God is aware to make sure kwamba unalindwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo mtu anayekabidhi kwa namna hiyo, hata wengine waliye ukame, ye kuna namna Mungu anamtunza.
Someone who hands over in that way, even if others are crying famine, there's a way God takes care.
Hata wengine waliye tabu, ye kuna namna Mungu anamtunza.
Even if others are crying, there's a way God takes care of him.
Kuna namna Mungu anamsimamia.
There's a way God is watching over him.
Mimi nawashauri wazazi mnaosomesha,
I advise you parents with students,
Januari mwe mnafanyaga ibada za kuweka wakfu kusomesha watoto.
in January you should have worship to dedicate your children's schooling.
Ukijiweka wakfu kusomesha mtoto na ukamwambia Mungu, wakiniua mimi mtoto wangu anaendaje?
When you anoint yourself to allow your child and you tell God, if they kill me, what will happen with my child?
Kuwa na uhakika utaishi muda mrefu.
Be sure you'll live long.
Kuwa na uhakika
Be sure
mtoto wako utamlipia ada, hata kama ada ni kubwa.
you'll pay school fees for your child, even if they're great.
Hautajipimia katika low level.
You'll not see yourself in a low level.
Kwa nini?
Why?
Jukumu linahama, linakuwa sio la kwako.
The responsibility is no longer yours.
Jukumu linakuwa la yeye aliyeketi kwenye kiti, ambaye ni Mungu wa haki.
It becomes of the one who's sitting, who is a God.
Wakristo, tumshughulishe Mungu wetu.
Let us give responsibility to our God.
Shida hatumshughulishi ipasavyo.
The problem is we don't involve them.
Shida tunamnung'unikia wakati hatufuati procedures.
The problem is we grumble when we don't follow procedures.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Mimi mtu akaniambia hamna kazi, nasemaga hapana, kazi zipo.
If someone tells me there's no employment, I'll say no, there are jobs.
Mimi mtu akaniambia hamna kazi, namwambia hapana, kazi ziko nyingi.
If they say there's no jobs, I'll say yes, there are many jobs.
Leo tumwage zege hapa.
Today,
Unajua zege ile inakuwaga ni kazi ya padei, eh? Lakini jioni jamaa anakunja 30 sijui 25 ile. Ukiita waje mwage zege, alafu chukua roko.
when they put concrete, look at the names.
Ona kwenye majina. Utakuta Rashidi, utakuta Ali, utakuta nani?
You'll find Rashid and Ali.
Tafuta Yohana hapo.
Look for John or Ben.
Tafuta Beni hapo. Kwa nini?
Why?
Kwa sababu hawa wenye haya majina wanaaminigi heshima ipo kwenye kazi ya kuvaa tai.
Because those with those names, they believe honor is with buying ties.
Kwa hiyo hata kama ni undergraduate, anasubiria tu Alpha ampe connection ya kazi.
Even if you're an undergraduate, you're waiting for an official job.
Ajui ya kwamba Mungu ili akubaliki, jiweke wakfu madhabahuni pake.
You don't know, in order for God to bless you, anoint yourself upon the altar.
Mwambie niko tayari, nioneshe njia.
Tell him, I'm ready. Show me the way.
Hata kwenye kubeba zege baraka zipo.
Even with carrying concrete, there are blessings.
Kwani wewe binti kwani degree ni nini?
What is a degree?
Degree ni confirmation kwamba umepitia mafunzo.
It's just a confirmation that you've gone through studies.
Una degree yako ukaenda hata the challenge, kuna kitu something wrong somewhere for us. Something is wrong somewhere, I'm telling you. Siku zote Mungu
God
anaangalia utayari wa mtu.
will always look at your willingness.
Mimi kwenye maisha yangu haya,
In my life, in this life of mine,
nishawahi kuwa nafanya kazi kwa wiki napewa 3,000.
I have been given a week's wages of 3,000 shillings.
Kwenye maisha yangu haya, Lakini siku zote nilimwamini Mungu.
But always, I believed in God.
Nilimwamini Mungu katika yote.
I believed in God in all.
Mimi nishaikuwa nabeba nyama Vingunguti.
I used to carry meat in the market.
Sio kwamba nyumbani na shida,
It's not that I have problems at home,
bali nilikuwa najitafuta.
but I was searching for myself, for God to trust me in the little and then to trust me in the great.
Mungu aniamini katika vidogo, aniamini katika vikubwa. Hauwezi ukaaminiwa katika vikubwa wewe. Never, never, never. Kabla hujaanzia wapi?
Before you begin in the small.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ndio maana wote hapa tushapitia kwenye kununua sagula sagula, beba beba 500, chukua chukua ya kwako, inafaa hiyo, nenda nayo.
We've all gone through buying thrift clothes.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunasoma shule zinatoka labda za Air Force.
Praise the Lord.
Hauna hela kwenda kununua kwa Makoba Msimbazi, unaenda wapi? Beba beba Karume pale. Alafu ukivaa raba yako nyeupe ya Air Force unajikompare na mtu mwingine kwamba wote mko the same, wakati wewe umevaa used. Maana yake ni nini?
What does it mean?
Una vitu vingi ndani yako.
You have many things inside of you.
Ukishajiweka wakfu, Mungu anaanza na wewe.
When you have set yourself apart, God begins with you.
Katika hilo ataanza na wewe.
Within that, He will begin with you.
Katika hilo atatembea na wewe.
In that, He will walk with you.
Kwa mnaosubiria
So those who are waiting
uende kazini na high heels,
in order to walk in your office with heels
upaki gari yako nzuri,
and park your nice car,
Labda ukishakuwa umetengenezewa mazingira.
Maybe when you've reached that
Lakini kwa wale akina sisi, until you fight, milango inafunguka, unaenda.
But those of us,
Until you fight, milango inafunguka, unaenda.
until the doors are opened, doors are opened and you go.
Ni lazima you have to dare before the Lord. And how can you dare? You dare once you unapokuwa submissive madhabahuni pake, unajikabidhisha madhabahuni pake, yeye ana take full charge. Lakini vijana, mkafanye kazi. Katafutani kazi. Mkafanye kazi. Msichague kazi. Kuna siku mtu mmoja nikamwonea huruma, akasema huyu anatugongea gongea kodi kila siku mpaka lini? Nimesahau jina lake. Nakumbuka nikamuuliza kwetu wa fedha hapa. Akanitumia. Nikamwambia mimi nakupa kazi. Ha. Sasa kunikatalia mchungaji anashindwa. Anatafuta tu maneno. Sasa akumbuke kwamba na mimi pia duniani nimehangaika sana kutafuta. Kwa hiyo mtu akiwa anataka kuchomoa kwenye kitu hivi, najua huyu hataki. Nikamwambia usizunguke sana bwana mdogo. Lakini ofisini kwa mwasibu kwenda kuomba kodi kuanzia leo ni mwisho. Hii kazi ingekuwezesha, kwa sababu kuna wanaopata hii hela na wanamke nyumbani, wana watoto na maisha yanaenda. Shida ya vijana, hamtaki kuishi kwenye level zenu wakati wa kutafuta. Leo watu wengi wanaoajiri watakwambia natafuta mtu mwaminifu. Hii ni kauli ambayo mimi waga inanitia unajisi. So watu waaminifu wako wapi? Where are they? Mtu anaajiriwa unataka nawe uamke wewe kama mkurugenzi. Basi wewe ungekuwa, yaani unataka uamke asubuhi wewe kama mkurugenzi. Uamke asubuhi uwe hivi, uwe hivi. Jamani, vitu havitokeagi ndani ya sekunde kwenye hii dunia. Havitokeagi tokeagi tu. Unataka kuwa mkurugenzi, unajua stress ya kuwa mkurugenzi inapofika tarehe 25. Jitafute, chukua hatua, anza, pambana, kuwa mwaminifu kwa Mungu, mtumikie Mungu, pambana, pambana, pambana. Kuna siku usioizania, yeye ambaye umejikabidhisha madhabahuni atakuinua. Sasa unataka ufanye kazi na wewe uende kazini na Bolt. Ni Uber Bolt mnaita. Unataka uende kazini na nini? Na Bolt. Havianzagi hivyo, ndio maana kuna usafiri wa public. Kuna mahali nataka kunywa kahawa. Kuna kijana mmoja anaitwa Safe. Safe ukifika, yaani kama uko na watoto atakufuata kwenye gari mpaka anawashusha. Ukifika atakuhudumia. Kuna siku nikasema huyu ananihudumia mimi peke yangu tu hivi, so special. Nikagundua that is a character. Na nikagundua watu wengi wanaenda pale kwa sababu ya nini? Ya Safe. Leo namuulizia Safe yuko wapi, naambiwa ameenda kufungua tawi jipya, ndio bosi darasa la 7 wewe. Ndio bosi wapi? Kaenda kufungua tawi jipya. Safe huyu huyu. Nini? Utayari. Hajui kununa, hajui kukasirika. Na mnajua wateja ambapo wakati mwingine mnakuwa mna visirani. Mungu akikupa dhamana ya kuishi, jua atakudai hizo siku za kuishi. Kabla hujalalamika hawajanisaidia, tafuta njia. Na siku hizi askofu, ni bora umsaidie aliyoko njiani anayepambana. Sisi hapa tushasaidia wengi kupata kazi, wengine wameishia tu kutujeruhi huko walikoenda. Ifike mahali we Christian tuheshimu kazi, tufanye kazi. Kuna kitu sisi wa Kristo, we have to wake up. Makazini we have to wake up. Kwenye biashara unafungua biashara unaenda saa 5. Hakunaga tajiri anaendaga dukani kwake saa 5. I'm telling you. Yaani nilale paka asubuhi nimewekeza mahali. Never. Tunapofundisha watoto wetu tuwaoneshe pande mbili za maisha. Katika pande hizi mbili za maisha, weka upako, weka kazi. Mungu akuache, mimi nakwambia.
Mimi nilikuwa namenya vitunguu. Kuna mama mmoja alikuwa ni katala. Kwa hiyo naenda kwake pale, mama vipi leo sherehe wapi? Ah, kesho kuna sherehe mahali fulani. Naenda namenya katala. Akaona na maneno mazuri sana kwa client kwenye maharusi, akanipa kwa in charge. Kwa hiyo badala ya kupewa 10,000 nikawa napewa 20,000. Siku haijaisha hapo. Siku ningekaa nyumbani ningeipatia wapi? Unajua hela ya kuomba nayo ina tabu. Nataka tuingie kwenye maombi. Lakini mmeelewa vizuri. Tunataka watu mfanikiwe. Mfanikiwe. Faida mojawapo ya kumjua Mungu ni kufanikishwa na Mungu. Faida nyingine ya kumjua Mungu ni hatua zako kuongozwa na Mungu. Katika kuongozwa na Mungu kuna ulinzi wa Mungu. Tumemweka Mungu, anatuangalia, anatushangaa. Hata mtumishi akikwambia mila kumane, haimaanishi utakaa tu nyumbani kwako namna hii, umeweka makeup yako, umeweka wanja, umesuka twende kilio, alafu mila kumane kufuata. Haimaanishi tumenyosha swali yako, umeweka upanga mpaka nzi akidondoka na kufa. Umechomekea shati lako unasema yes I'm gentleman. Gentleman. Gentleman we saw doing the work. Bwana Yesu asifiwe. Gentleman bila kufanya kazi. Gentleman bila kuwa na juhudi na stamina. Jamani, mwenye milioni 100 kufilisika ni rahisi kuliko mwenye 10,000. Ndio maana hawa wanafanya kazi sana. Ndio maana watakaki masiara kwenye nyanja zao. Kwa nini? Wakihesabu gharama waliotumia kufika hapo, alafu waanguke. Hey. Mimi mwenyewe nawazaga tu. Nimezoea natoka kwenye gate naingia kwenye gari. Alafu nawaza, unajua kuna tofauti ya kutembea kwa kupenda na kuna tofauti ya mazingira yamefanya sasa azimio la Arusha liwe ni sehemu ya maisha yako. Yaani nikilala usiku nikistuka, nikikumbuka napiga kelele, usingizi unaenda, naanza kumlilia Mungu, Mungu nifungulie njia sasa. Alafu kesho yake nenda kuzitafuta hizo njia. Jamani, kulala tutalala tukifa. Kulala tutalala tukifa. Kuna saa unaenda kwenye ofisi za watu unajiuliza, hivi huyu alifanyiwa interview kweli? Mimi nimesoma HR miaka 3. Kwa najua process ya kumfanyia mtu interview, recruitment inavyokuwa. Na nishashiriki interview za kuuliza watu. Unaweza hivi huyu kweli ataweza huyu? Unauliza mtu what is your hobby? Anakwambia kula vizuri. Sasa kula vizuri is it hobby? Alafu mtu anasema huyu anataka ni mwajiri awe engineer. Engineer waga anafanyia consideration kula vizuri akiwa kazini. Let us wake up, tumkabidhi Mungu msimu huu. Katika msimu huu tukapige kazi. Mkifanya kazi kanisa litafanikiwa. Mkifanya kazi tutakuwa na partner wanaotoa kwa ajili ya kuendesha ufalme. Kuna siku nilikuwa niko Arusha, sio wapi, askofu akanitumia kitu kwenye WhatsApp. Akanitumia mtu mmoja ameenda kanisani na familia yake. Alitoa milioni mia ngapi? 200 eh? Akasema tumia na familia yangu tunamaliza hii kanisani milioni 200. Nikaicheck ile, alafu nikampigia nikamwambia askofu, ngoja mpaka leo bado hatujasimamisha structure Dodoma. Basi tuombea watu na wafanye kazi ili kazi yetu sisi kwenye kujenga ufalme iwe rahisi. Sasa mkifanikiwa msimsahau Mungu. Lingine tena, mkifanikiwa msimsahau nani? So mnamsahau Mungu, mnapigika, mnarudi tena. Bwana Yesu asifiwe. Chukua sadaka yako, lakini pia andika mahitaji yako. Dakika 40 zinatutosha kuomba. Andika.
Yaani Mungu akubariki na unajua ukiwa na hela pia hata furaha inaongezeka. Unajua wakati mwingine unanuna sana paka unazeeka kabla ya wakati kwa sababu you don't have money. Unajua ukiwa hauna hela hata watu wamekaa wakicheka unafikiri wamekucheka wewe. Na mambo unaenda shopping unapambana kuangalia tag hii shilingi ngapi? Mungu akubariki, ufurahie kila hatua yako. Uzima wa milele ndio huo, tumjue Yesu. Lakini tumjue Yesu ambaye atatubariki na sisi. Andika unavyotaka vya hela. Mengine tutaombea wiki ijayo kwenye maombi ya kiapo. Leo ni hela, money. Leo ni shifting kwenye nini? Shekeli, mzigo. Mwisho wa maombi yako mwambie Mungu, nisaidie nikafanye kazi katika uaminifu. Hiyo bahasha yako shika kwenye mkono wako ambao una nguvu kwenye unatumia kuandika, kama ni kushoto kama ni kulia, shika hapo. Sema asante Mungu wa haki. Asante kwa ajili ya leo. Asante kwa ajili ya huruma yako. Asante kwa ajili ya fadhili zako. Asante kwa ajili ya ukuu wako. Ninakushukuru umenipa kuona nusu mwaka. Katika wengi umeniruhusu, katika wachache umenijalia. Asante kwa msimu uliopita. Asante kwa ajili ya huu mpya. Moyo wangu na kutukuza, kwa sababu si kwa nguvu zangu wala uweza wangu, wala si kwa uhodari wangu, bali ni kwa mkono wako uliojaa huruma, bali ni kwa mkono wako uliojaa rehema. Nimekukimbilia mbele ya madhabahu yako. Mimi niliyezaliwa, niliyetokea kwenye asili ya kuzaliwa, niliyetokea kwenye asili ya kuzaliwa, niliyetokea katika asili ya kuzaliwa nyumbani kwetu, niliyetokea katika asili ya kuzaliwa kwenye tumbo la mama yangu, kwenye viuno vya baba yangu, umenipa kuishi mpaka leo, umenipa kuiona leo. Moyo wangu na kutukuza, moyo wangu na kuadhimisha. Asante Mungu Mwenyezi, uketie kwenye kiti kikuu, kwenye kiti cha rehema, kwa damu ya mwanao iliyonipa kuishi, iliyonipa kuiona leo na nusu mwaka. Asante Bwana. Hapo hapo ulikonyosha mkono wako, damu ya Yesu inakuja hapo. Damu ya Yesu inakuja hapo kwenye nafsi, kwenye nafsi yako, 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 kwenye nafsi yako. Damu ya Yesu inakuja kwenye hiyo misingi. Damu ya Yesu inakuja kwenye hiyo misingi. Damu ya Yesu inakuja kwenye hiyo misingi, kwenye hiyo misingi, kwenye hiyo misingi, kwenye hiyo misingi. Waliochaguliwa kuingia nusu mwaka, lakini mauti imewekwa kwenye mikono yao. Waliochaguliwa kuingia nusu mwaka, lakini mauti imewekwa, mauti imewekwa, mauti imewekwa. Hakuna kupanda kwao, hakuna ongezeko kwao, kwenye kazi ya mikono yao, kwenye kazi ya mikono yao, kwenye kazi ya mikono yao. Wewe asili ya kwao, asili ya kwao, asili ya kuzaliwa, asili ya kwao, asili ya kwao, asili ya kuzaliwa, asili ya kuzaliwa, asili ya kuzaliwa. Wale ambao wamewekewa mstari, wale wanawake waliowekewa mstari, wale wanawake wa Kiebrania waliowekewa mstari, ambao wana nguvu ya kuzalisha vitu vikubwa kwenye kazi ya mikono yao, wana nguvu ya kupanda, wana nguvu ya kuinuka, wana nguvu ya kupanda, wana nguvu ya kuinuka. Watoke, watoke, watoke. Kuna ofisi ambayo ulishawahi kufanya kazi, kila siku unaotaga upo kwenye hiyo ofisi, kila siku unaota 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 upo kwenye hilo eneo, kila siku unaota upo kwenye hilo eneo, kila siku unaota upo kwenye hilo eneo, kila siku unaota, kila siku unaota. Huu ni mwaka mwingine ndani ya mwaka mmoja, huu ni msimu mwingine. Kila siku unaota upo kwenye ile ofisi, mpaka leo uchumi wako hujapanda, Mpaka leo haujapanda kwenye kazi. Ninawatoa hao, hao nawatoa, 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 nawatoa. Yesu, wanatoka, wanatoka, wanatoka. Wale wanaoota mazingira ya nyuma, wanaoota mazingira ya nyuma, wanaoota mazingira ya nyuma, wanaota mazingira ya nyuma, wanakwamishwa hapo, wanarudishwa nyuma hapo, wanarudishwa nyuma hapo. Ninaita uchawi, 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 uchawi waliopakwa nao, uchawi waliopakwa nao. Kipande hiki, kipande hiki, kipande hiki, mkono wangu unapoelekea. Uchawi, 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 uchawi wa mafundo. Kuna mtu alitoa hela mahali, alafu ile hela ikakunjwa kunjwa, alafu ikazikwa. Hela ilikunjwa kunjwa, alafu ikazikwa. Hayo ni mafundo, hayo ni mafundo, hayo ni mafundo, hayo ni mafundo. Uchawi wa mafundo kwenye hela, uchawi wa mafundo, mafundo ya chuma ulete, mafundo ya chuma ulete, mafundo ya chuma ulete. Wanaopigika njia wasioni, wanaopigika barabara wasioni, wanaotumikishwa, wanaotumikishwa, wanaopigika barabara wasioni, barabara wasioni, barabara wasioni, barabara wasioni, barabara wasioni, wanaopigika kwa uchawi, kwa uchawi, kwa uchawi. Sema kila sadaka ya kiibada iliyotolewa, nafsi yangu ikafungamanishwa kwao. Kila sadaka ya kiibada iwe ilitolewa walipoona uwezo wangu, nikiwa nazaliwa, nikiwa nasoma, nikiwa natafuta kazi, nikiwa najishughulisha, ile sadaka yao, ile sadaka yao, ile sadaka yao walioiinua kwenye madhabahu ya giza, na nafsi yangu ikafungamanishwa kwao, nafsi yangu ikawa chini ya usimamizi wao, nafsi yangu ikawa under control yao, nafsi yangu ikawa chini ya usimamizi wao, nafsi yangu ikawa inaamrishwa na wao. Sema zile njia zangu za kiuchumi, njia zangu za kiuchumi ambazo zimekuwa zinaamliwa na wao, kwa sababu walikwisha tanguliza sadaka kwenye malango ya kila mwezi mpya, ya kila wakati mpya, ya kila mwezi mpya, ya kila wakati mpya. Sema damu ya Yesu, damu ya Yesu ninayoiadhimisha kupitia sadaka niliyoishika iende kwenye hizo njia, ziende kwenye kila mwezi uliokabidhiwa. Kabla ya mimi kuinua ibada, wao walikwisha kuinua ibada. Kabla ya mimi kuinua ibada, wao walikwisha kuinua ibada. Sema sadaka hii niliyoishika izungumze kinyume na wao, izungumze kinyume na wao. Ni vita ya sadaka kwa sadaka, ni vita ya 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 sadaka. Wacha ikazungumze, ikazungumze kwa hao waganga wa kienyeji, wale ambao wamefungwa kwa waganga, wale waliokamatwa kwa waganga, waliozuiliwa kwa waganga, wale ambao nafsi zao zimeuzwa kwa waganga wa kienyeji, zimeuzwa kwa waganga. Nazungumza na viti vya waganga, viti vya waganga, viti vya waganga, viti vya waganga, waliowekewa chale, waliowekewa chale, chale, chale kwenye miili yao. Sadaka izungumze. Waliowekewa chale kwenye mikono, chale, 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 waliochanjwa, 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 wale ambao wana uwezo mkubwa lakini uwezo wao unatumika kwa wengine, wale ambao uwezo wao ni mkubwa lakini unatumiwa na wengine, wanatumia wengine kupanda, wanatumia wengine kuinuka, wanatumia wengine kupanda, wanatumia wengine kuinuka, wanatumia wengine kuinuka. Wale ambao wanatumika ngazi, wanaotumika ngazi ya kupandisha wengine, wanaotumika ngazi ya kupandisha wengine, wanatumia uwezo wako kazini, wanatumia uwezo wako. Ye. Kuna mtu vyeti vyako vilipotea alafu ukavipata tena. Kuna kitu walikifanya kwenye vyeti vyako, kuna vitu walivifanya kwenye vyeti vyako, kuna vitu walivifanya kwenye vyeti vyako.
Hapa nadili na visivyo na uhalali kwanza. Vile tu watu wamekuchukia alafu wakatenda mabaya, walioachiliwa mabaya, walioachiliwa mabaya, wale ambao mishahara yao haipandagi, wale ambao mishahara yao haipandagi, wale ambao mitaji ya biashara waga haikui, mitaji haipandi, mitaji haipandi. Nakomboa, nakomboa, nakomboa. Hiyo sadaka iende, hiyo sadaka iende, hiyo sadaka iende, hiyo sadaka iende. Mkono mmoja kwenye tumbo. Nataka tushughulike na mavyakula ya kichawi kwenye ndoto. Na mimi naamuru iwe ni chakula ulikula physically, iwe ulikula kwenye ndoto, lakini ni vyakula ambavyo vimekausha ujuzi ulioko ndani yako, vimekausha uwezo ulioko ndani yako, vimekausha uwezo ulioko ndani yako, vimekausha. Daniel alikataa kula vyakula vya mfalme kwa sababu hakuwa tayari kumtumikia mfalme kwa mapenzi ya mfalme. Aliitetea imani yake. Kuna watu kwenye ndoto ulilishwa vyakula, wengine kwenye maeneo ya kazi zenu mlipewa vyakula, na hiyo vyakula mlivyokula vilibeba vitu vya kufisha maisha yenu, kufisha uwezo ulioko ndani yako. Huo uwezo ulioko ndani yako uliondolewa, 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 uliondolewa kwa vyakula vya kiroho, kwa vyakula vya kiroho, kwa vyakula vya kiroho, kwa kila ibada iliyoinuliwa wakakufunga na kutoa, na kutoa, na kutoa, na kutoa, na kutoa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunamwaga zege la mwezi huu. Ninaona kamba nyeusi imefungwa kwenye mikono ya mtu yote, imezunguka hivi, imezunguka hivi, imezunguka hivi. Na wewe hii kitu ni yuko kuhani wa upande wa baba yako, shangazi. Alitamka kitu kwa sababu aligombana na mama yako wakati wewe ukiwa uko tumboni. Ndio maana uko hivyo jinsi ulivyo leo. Una ujuzi lakini maisha yako hayatoki. Unafanya interview hawakuiti. Unasaulika, unasaurika, unasaurika. Ninakutoa kwenye hiyo mbegu ya neno baya iliyoachiliwa kwako. Ninakutoa uende unakostahili. Ninakutoa uende unakostahili. Ninakutoa uende unakostahili. Hao watoke, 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 watoke wa hizo kazi za nje ya nchi, za kufanya ndani ya nchi, lakini kwenye hayo mataifa ya nje. Yes, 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 yes. Kwenye hizo NGO, kwenye hizo international organization, kwenye hizo international organization, waachiliwe, waachiliwe. Sema maamuzi yoyote yale yatakayolenga kuniangusha. Sema vikao vyovyote katika mwezi huu vitakavyolenga kunishurutisha, kuniangusha, kunizalilisha, kuniaibisha, kunitoa nilipo, nianguke pasipofaa. Sema nje ya mpango wa Mungu visifanikiwe, visifanikiwe, visifanikiwe. Kila ajenda yao yenye hila ikageuke kuwa fimbo kwao. Kila ajenda yao yenye hila, kila ajenda yao yenye hila, waliopanga kunibebesha, waliokwisha kunibebesha wakati wa mwezi ulipoanza, leo ninasimama katika ibada hii nikiwa na sadaka inenayo mema, ikanene mema kinyume na vikao vyao, kinyume na maamuzi yao, yasipate kufanikiwa kwa jina la Yesu. Hebu nisikilize kitu hichi na kutamkia hapa, sawa? Nilisema hata Ijumaa, kwa hali ya kawaida binti Farao hakutakiwa kwenda kuogelea kule kwenye maji ya mto. Alitakiwa aogee kwenye swimming pool, kwenye majakuzi ya ikulu. Nafasi yake ilimruhusu kabisa.
Lakini kuna mtu ambaye hakutakiwa kuwepo kwa mujibu wa Farao, lakini Mungu akasababisha akawepo. Huyo mtu alikuwepo kwenye maji. Binti Farao akwenda kuogelea kwa sababu alipenda. Alienda kuogelea kwa sababu kuna mwenye cha kipekee, kuna mwenye cha mno aliyetokea kwenye familia ya Kibrania ya kimaskini, familia ambayo hata haina jina, lakini Mungu akaamua kumpitisha. Amen. Na mimi nakutamkia siku hii ya leo, yoyote aliyebeba kauli itakayobadilisha mfumo wa kipato chako cha fedha, yoyote aliyebeba mamlaka ya kubadilisha, Mungu hutumia watu, iwe alishawahi kuwa mtesi wako, iwe alishawahi kuwa adui yako, au adui ya mtu ambaye uliamini huyu ni adui, iwe alikuwa ni mtu yoyote, Mungu katika mwezi huu, katika msimu huu wa pili wa mwaka, atamnyanyua atoke uko alipo akufuate ulipo. Ikiwa kwa Musa alikutwa kwenye kikapu, akukutwa kwenye baby walker, akukutwa sio amezungushiwa sijui blanket, alikutwa kwenye kikapu, kwenye maji. Hata aliyemwachia hakuwa na tumaini la kuishi. Yeye alifanya cha kiroho kuamini katika hili Musa hataishi. Na mimi natangaza juu yako, kuna mahali upo na eneo ulioko, huyo mkubwa aliyebeba kauli fulani, aliyebeba njia fulani kwako, kwa hali ya kawaida hawezi kufika, kwa hali ya kawaida hawezi kuja, lakini kwa neno la Bwana katika malango yako haya ya mwezi huu mpya, atatoka huko alipo, atakufuata ulipo. Pokea kwa jina la Yesu. Ili tuhame, we need people. Ili tuhame, tunahitaji watu. Mefibosheti alisaulika, baba yake hakuwepo, alikaa kwa mjomba. Ujombani hakunaga urithi, lakini kuna mtu mmoja alikaa ikulu, alishindwa kukalia kiti cha ikulu, alishindwa kula ikulu. Akasema, je, kuna mtu mmoja aliyesalia katika nyumba ya Sauli, nimtendee lililo jema. Mefibosheti alisaulika, aliweka store, aliishi maisha ya kawaida. Biblia inasema alikuwa na kilema, maana yake alikuwa discriminated kwa sababu ya ule ukilema. Lakini ghafla wakaona msafara wa kutoka ikulu wanaenda kumchukua kilema anayekaa nyumbani kwa mjomba aliyesaulika, akachukuliwa akaingizwa kwenye konvoi ile ya ulinzi, akawekwa kwenye vile vyombo, akapelekwa kwenye meza moja na mfalme. Na mimi natangaza kwenye eneo lako lolote la uchumi, uliposaulika, uliposaulika, Mungu, He is a living God. He is a living God. Popote ulikosaulika, ukalia machozi, ukasaulika, mimi ninatamka Mungu akaweke neno kwa aliyekaa kwenye nafasi, neno ambalo litakuhamisha hapo ulipo uende kwenye level nyingine. I change your level to another level. Nabadilisha kiwango chako uende kwenye kiwango kingine. Mefibosheti akapelekwa ikulu, na we nenda kwenye eneo lako lenye thamani, nenda kwenye eneo lako lenye ukuu kwa jina la Yesu.